Hello. Sawa sawa sawa. Sanua hivi.
Kwa majina naitwa David Omido. Ilikuwa tarehe 23 Jumamosi saa 4 za mchana. Nilikuwa nimekaa kwa nyumba yangu sitting room na mtoto. Mimi nikaangalia kwa dirisha vile nikiwa ndani kwa nyumba, nikaona sub chief na watu wake, karibu walikuwa watu 8. Wengine wakaingilia nyuma na sub chief akaingilia mbele, na wengine walikuwa wamebeba kiboko na wengine mawe. Alianza tu kunishika longi nyuma na kunichapa kofi hapa. Nikamuuliza nini mbaya? Akaniambia wewe ni mwizi na leo utaona. Umefanya sisi hatuzai kwa sababu yenyu. Nikamuuliza mimi ama nani? Nikamwambia basi nielezeni shida ni nini. Hakutaka hata kunisikiza. Jirani akamwambia si tueleze shida inatokea wapi? Tusikize kwanza. Akasema toa kwa hii nyumba, tunataka redio. Nikamwambia kama ni redio mimi niko na redio yangu na wacha nimtolee kwa sababu hii ni yangu kabisa. Mwenye alikuwa ana complain redio yake imepotea, aliangalia akasema hii redio sio yake. Kanifunga, wakaniangusha chini, kunifunga mikono nyuma. Nikawaambia naumia, wengine wananikanyagia kichwa chini na miguu. Kaniambia kaeti tu hapo, tunataka tupigie ripoti kwa polisi. Baada ya dakika 5 polisi wakakuja na pikipiki. Vile walipokuja tena polisi wakafanya research. Nikawaambia tafadhali, mimi sio mwizi, lakini kwa sababu nimesemekana naweza kuwa mwizi. Wakaniambia kuja twende na wewe. Nikamwambia sawa. Tukaenda tukazurura kwa nyumba, wakupata kitu. Lakini walichukua redio yangu yenye walisema wameipata kwa nyumba, na ikakuwa yangu. Wakasema hii ndio tunaenda nayo chenye tumetoa kwa nyumba. Lakini mwenye complain redio alisema hii si yangu. Wakanipeleka mpaka Mudete. Kulala Mudete, na nilikuwa nimeshachapwa. Nikaambia mimi nimechapwa, nimeumia. Wakaniambia, polisi akaniambia utashughulikiwa. Kufikia Sunday, jirani yangu akakuja kucomplain, akasema mtu ameshikwa anasemekana ni mwizi na amechapwa. Mnaweza nipea ruhusa nimpeleke hospitali? OCS akamwambia hiyo maneno yao tunaangalia ni kama sio, haina mwelekeo, tutamrelease aende nyumbani. Vile nilienda Sabatia nikapewa barua nikatibu, hata sikuwa na pesa za kuenda kununua dawa. Mpaka na saa hii sijapata hizo pesa za kununua hii dawa yenye waliniambia niende kununua ndio kuja wanidunge shindano, kwa sababu siendi kazi na mimi mwenyewe ndio najitetea. Sasa na mimi natafuta kuuliza ukweli, nipate ukweli ili aonyeshe mimi ni mwizi ama si mwizi, na wataki kunipea vizuri ndio tuende tu nimuulize hii maneno. Sasa kwangu mimi nataka idara ya DPP iingilie katikati na nipate haki yangu, kwa sababu mimi nilidhulumiwa.